We have our friends tunawapenda, tuna ndugu zetu, marafiki zetu, hivi tunavyoongea wanaumwa na tunajua wanakufa saa yoyote. We all know kwamba huyu anaumwa, muda wote anaweza akafa. Lakini imagine uje kushika simu na kumpigia na kumwambia rafiki yangu, ndugu yangu, unaumwa, pole, Mungu atakuponya. Lakini ikitokea basi kama Mungu akiamua kukuita, kwa sababu hata mimi nitaondoka siku moja, are you ready for going there? Uko tayari kwenda huko na kwenda? Umejiandaje? Sikwambii haya kwa maana nakukatisha tamaa kwamba utakufa. No. Ila nakukumbusha kwa sababu najua hata mimi njia ndio hii hii. Uko kitandani sasa hivi unaumwa, na kuombea upone, lakini ikitokea basi ndio mlango wako wa kuondokea. Ndugu yangu, nakuuliza hili swali kwa maana moja nzuri na njema. Unaenda kuishi maisha gani baada ya haya? Hatujapiga simu kwa ndugu zetu na tunajua wanaumwa. Kwenye familia zetu tunajua kuna watu wana magonjwa ambayo hayaponi, kansa ambao tunaamini hayaponagi, kansa, kisukari, HIV, sio na nini na nini na nini, magonjwa kama hayo. Lakini hatujapata nafasi ya kuwasogelea.